Alladhi sakharana hadha ma kunna lahu muqrinin wa ila rabbina lamunqalibun. Ya Allah, mfanyie wepesi, rudi salama nyumbani, amin ya rabbal alamin. Safari bwana ndio inaanza kurudi nyumbani, siku nyingine tena, Jumamosi tulivu kabisa. Kwema. Jumamosi tulivu kabisa isiyokuwa na mambo mengi. Sijui huko kutakuwa na hali gani, lakini ngoja twende kaone huko barabarani nasemaje. Unaweza ukasema huko tulivu, alafu ukafika huko kukutana na bonge moja la foleni. Nimemchukua huyu mzee hapa, lakini it's better nikawa niko peke yangu, sababu muda umeshaenda. Nianza kupakia na mtu nitazidi kuchelewa zaidi na zaidi. Kwa ni bora nikahiti barabara nikiwa peke yangu. Jamaa nao wamechelewa kututoa. Basi lakini ndio hivyo, tufanyaje bwana? Maisha yetu haya. Leo kutolewa leo. Pia tuende tukaone huko kuna hali gani leo, maana jana ilikuwa si mchezo foleni, sijui leo Jumamosi, lakini barabara itabiriki kwa Jumamosi wala Jumapili. Sasa siku tu gari umeharibika hapo unasababisha foleni. Ngoja tuone kuna maajabu gani leo, barabara itakuwa smooth. Ikiwa smooth chapo tu, saa 2 saa hizi ni kama saa 1:30, mpaka saa 2:30 nishafika home. Ikiwa ina foleni foleni, ndio hivyo tena, nitachelewa, nitafika kwa kuchelewa sana. Hapa sasa hii foleni hapa ni daladala hapa. Hapa hii ni ya daladala. Sehemu hamna foleni kama hivi, inabidi utembee kidogo hata kama 60 ili ukafikie mbele huko. Maana huko mbele hapa kuna foleni huko. Kwa kama sehemu unapita hivi hamna foleni, bora utembee spidi. Tembee spidi ili huko mbele hata kama utakuja kukutana na foleni unakuwa ushaokoa muda kidogo.
Nenda huko, sogea huko. Kera. Ya watu wawili inabidi uwe makini kwelikweli. Bado narudia ile ile statement. Ukipakia watu wawili, hata breki ukishika, kama uko spidi kubwa zinakuwa ni ngumu kukamata. Kwa hiyo bwana, watu wanaopakia bodaboda watu wawili waongeze umakini sana wakiwa barabarani. Naona bwana, balance ukishakuwa unapakia watu wawili, hata balance inakuwa haipo, yani balance inakuwa sio nzuri kama ukiwa umepakia mtu mmoja au ukiwa peke yako. So unakuta mtu kapakia watu wawili alafu yuko kibati kweli kweli, yani da tokezea ajali. Yani juzi tu hapo ndio kuhadithiwa, jamaa alipakia mama na mtoto, mama sijui na mtoto na vyakula sijui, jamaa ka overtake, naona overtake badala aende spidi akapunguza spidi, si kukwepa shimo. Jamaa akampata wa nyuma huko. Mwenye gari sijui naye alikuwa anachezea simu hakumuona, kamfuata kamkutua kwa nyuma akamdondosha huko mbele. Ndio maana bwana, nikimwona mtu anaendesha pikipiki, anaendesha gari, anachezea simu, huwa anakasirika sana, kwa sababu najua muda wowote, saa yoyote anaweza akasababisha bonge la disaster. Sababu jamaa aliyopata ajali, yaani lazima tu kuna mistake, ndio mtu ka overtake, lakini kama umemuona amesha overtake, wewe unatakiwa upunguze spidi, hata kama ni ghafla, kwa sababu mtu akisha overtake ina maana tayari kashakupita, wewe hutaki kwenda tena spidi hiyo hiyo. Kwa kama ukimuona amesha ku overtake na wewe bado uko spidi hiyo hiyo, unatakiwa upunguze, kwa sababu ile kwa vyovyote vile kusema hata balance ashindane na wewe wa nyuma yake ni ngumu, kwa sababu wewe lazima utakuwa unaendelea kukanyaga. Ndio maana naambia sana madereva, hasa madereva hasa wa gari ndogo, bajaji, magari makubwa wengi wanajua hayo mambo, lakini hawa wanaendesha endesha vigari vidogo vidogo wengi hatuwaga hatujasomea. Leseni zenyewe tumepata tu kiujanja ujanja, maana magari tunajua kuendesha, basi tumepata leseni. Na ndio maana sheria kama hizo za kuovertake sijui nini zinakuwa ngumu kwao, yaani fair inakuwa haipo. Lakini mtu wa gari kubwa huwa anajua bwana, huyu kashani overtake, ameshakuja mbele yangu. Kwa vyovyote vile, hata kama mimi nilikuwa niko spidi kubwa, lazima nipunguze ili nimwachie atangulie. Sasa tena mtu kasha ku overtake na wewe unataka kuanza kupambana naye, unaendelea kukanyaga. Na of course inakuwa sio kukanyaga, ni kujisahau. Inawezekana alikuwa anachezea simu na alivyo overtake. Oya, angalia mbele wewe. Kama leo kidogo kweupe kweupe, lakini sasa nako kule hakutabiriki, hiyo ndio shida hiyo. Tabiriki kule. Tena ukipita katikati humu bwana, takiwa uwe na discipline sana yani. Uwe na discipline, honi nyingi, kwa sababu kuna muda hawa jamaa waoni hao. Kwa ili kuwashtua unabidi wapigie honi. Yaani wanamkazia mwenye daladala tu, yaani lengo lake kumkazia mwenye daladala tu, hana chengine. Jinga tu. Huko mimi siende, ngoja nipite huku tu huku leo. Kule atakuwa kuna askari kule, watu wote hawataki kwenda. Hawataki mabao ya jioni saa hizi hapa. Kutakuwa kuna askari tu, wala hamna chengine. Na shughuli hiyo. Yaani wenye bajaji washaziba huku na huku, yani hatuwezi kupita huku wala hatuwezi kupita kule. Oya, geuka tu hapo tuondoke bwana. Hapa hamna jipya hapa, geuzeni tu. Tutapoteza muda hapa. Sogea nyuma, sogea nyuma, tugeuke hapo. Hapa au unaendeka. Washaachia njia, wameachia. Wenye bajaji hawa bwana. Wao wanachokiona wao kwamba sehemu anaweza kupita pikipiki na wao wanaona wanaweza kupita.
Yaani nyinyi sasa hivi mshakuwa wachawi wetu nyinyi. Ah. Bajaji zinaenda kukaa tatu kwenye njia hii, zote zinataka kupita. Oya oya. Bana huku basi. Unaona fikiri kinachofuata nini hapa? Ah. Sasa ukajuta huku. Kupita huku bwana, huku ndo shida yake ndo hiyo yani. Njia ikifunga, imefunga. Hakunaga minsi ya kutoka. Hao bwana. Ah. Hapa hamna kutoka huko juu. Hapa ni kurudi huku. Turudi huku tuondoke hapa, huku hapaendeki. Wewe ingia huko, unaenda wapi huko? Unaona watu hapa mapikipiki hayaendi, naona unaenda huko huko. Unaenda kufuata nini huko? Nini sasa? Na wewe ulikuwa ushakaa kwenye site, unaanza kuleta leta mbwembwe tena. Ulikuwa kwenye site fresh kabisa, umeleta mbwembwe tena. Wewe daktari wewe, mama wewe, ah! Ah. Twende kazi, twende kazi. Wewe jifanye msela wa Buguruni tu, utakuja kugongwa hapo ndo utakapojua hujui. Ah, bajaji huko hapa pitiki huko. Ah. Mbavu zao bajaji. Ah. Moja, mbili, tatu, zote zimekaa hapo. Kule hakupitiki, huko hakupitiki. Mwacha wewe, mwachie apite, ni bajaji bwana.
Ya Tazara hiyo babaki shenzi. Yaani Tazara kugumu hapa, wewe acha. Hapo sasa hivi jamaa anaruhusu gari za kule. Ndesha basi na wewe acha mbwembwe. Leo huku nako kuna foleni. Huko mimi siendi huko. Huko nendeni wenyewe. Huko mimi siwezi kwenda huko. Huko blockage ya huko ya Kidwanzi. Ikinuna huko imenuna. Nenda basi. Siendi Mbagala mimi wewe. Si kuna shida gani huko mbele? Na mgari tutakuwa umeharibika tu. Huko mimi siendi huko. Na ninge kati tu. Si kuna shida gani? Mwendo bandarini, kama ndo bandarini mpaka huko aisee, mbona leo balaa basi. Shida itakuwa kubwa sana. Nina imani sio bandarini, hapa kuna shida tu. Kuna mgari umeharibika hapa, unatuletea shida hapa. Wala sio shida ya bandarini, hapa kuna mgari umeharibika hapa, unatuletea balaa hapa. Wala hakuna shida ya kiivo hapa. Kuna mgari tu umeharibika hapa. Njia huko hakutabiriki. Leo Jumamosi na shughuli ndo hivi yani. Tabiriki bwana, yani Jumamosi, lakini sidhani kama hii foleni imetokea bandarini. Hapa kuna kitu, kuna shida tu hapo mbele. Siamini yani kuanzia bandarini mpaka huku. Kuna shida mahala hapa. Utajua tu, lakini ngoja tusogee kwanza. Tayari. Panua sana miguu na nyinyi bwana. Njia inapitika lakini mtu ana nyinyi vipi? Sogea basi, sogea kwanza, sogea, sogea. Hapa pitiki, sogeeni mbele kule, lazima mpite hapo kwani? Leo siku na nini huku? Tayari. Endesha, endesha baba. Foleni kama hivi afu mgari nao unakwenda unaharibika, yani balaa juu ya balaa yani.
Hayo hayo migari imeharibika inasababisha foleni tu. Jinga kabisa, migari miwili pale imeharibika. Na hapa tena si limeharibika jengine. Ah, leo hiyo. Tatizo la kule bwana hakutabiriki. Hapa mtantama hapo mbele hapo. Baada ya kuchungulia juu. Ngoja nihamishe hapo. Niachane na hii katikati, nazidi kunichelewesha. Hii hapo. Bado sipata ile pale. Ah, hamna kitu. Hawa wenyewe malori washazoea haya mambo. Sasa ni foleni hivi? Ah. Washazoea kukaa kwenye mafoleni. Weka vitu, weka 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 hapo. Ni foleni ya bandarini bila shaka, wala sio foleni ya nini, ni ya bandarini. Kwa bandarini huko si kuna back to back ya hatari huko. Ngoja nitoke bwana. Muue kwanza kidogo. Hatari. Ingia service road huko. Okay, yaani hapo ni foleni itakuwa hii mpaka bandarini leo. Tulia, kwani sio wajinga? Wewe nenda tu juu.
Hii foleni ya bandarini hii mwanangu haina amkia na asubuhi hivyo hivyo. Hii sio ya kuisha usiku huu, yani mpaka kesho asubuhi ipo, yani mpaka kesho asubuhi ipo, sio foleni ya sasa hivi ya kusema kwamba inaisha leo hii. Hii hadi asubuhi ipo. Twende basi. Watu wengine bwana, ulituma upakia watu wawili alafu bado unazingua zingua. Mwachia ingie basi kwanza na wewe, au mpaka akuguse ndo utakapojua. Utakuwa unaenda kupata nini?
Kawaida kabisa. Mpaka ajenda mwanangu wako hapa hapa mwanangu hapa. Sogeni basi huko, mtu ana naniliwa, sogeza basi. Sasa unapitaje hapa afu una hata una bando? Sogeza basi. Mtu ana bando anapitaje huko? Mtu wengine bwana. Kwa sababu una bando mpaka tangazo limeandikwa unapita huku tena.
Bajaji jengo. Si nani? Ngoja nifike. Nipotezea muda, itakuwa hali.
Vipi? Washa basi hata indicator ujulikane unaenda wapi.
Hizo vitu zao wanataka. Jamaa watu wanasumbua sana. Shesele. Salamu alaikum. Mambo vipi?
Safi, naona pigo lako la kipekee linavuta kamera.
Hamna, nimeweka tu.
Ah, bwana salama.
No. Hamna lolote. Rekodi tu njiani. Hivi shilingi ngapi bwana? Kata 300 bwana. Ni sita. Hiyo 300 kwa sita.